Karibu nami mtetezi wangu yu hai. Maisha haya yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Maisha yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu, haleluya. Maisha haya
Yanapita tu, hali hii ya sasa muda tu, Ushindi wangu
oh, haleluya. Karibu nami, mtetezi, mtetezi.
karibu na mtetezi wangu
Maisha haya
Maisha haya yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu
ukaribu, mtetezi, haleluya.
karibu na mtetezi wangu
Sitabaki, sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama
nilivyo,
sitabaki. Chezea Yesu, chezea Yesu.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuja kusema na wewe tena. Hii ni ibada ya Jumapili ambayo Mungu ametubariki na ametupa nafasi ya kusikiza neno lake. Nashukuru watu wengi sana ambao wamekuwa wakitufuata kwa Facebook, kwa YouTube na wale wametufuata katika ibada hii. Nasema Mungu wa ajabu akapate kuwabariki. Na siku ya leo ni Jumapili ingine ambayo nataka kuhubiri juu ya neno ambayo we call the choice of vanity. The choice of vanity, jinsi ya kufanya uchunguzi ama jinsi ya kufanya uamuzi ambaye ni busara wakati unapewa mambo ya kufanyia uamuzi. Na ningetaka tufungue kwa maombi ili tukapate kubariki neno la siku ya leo. Baba, nakushukuru kwa maana ya neno hili wakati naenda kushiriki. Naomba neno hili liwe la manufaa kwa kila mmoja, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naitwa Bishop Stephen Njihia, tunatoka hapa Redeemers Faith Ministry Kitale. Biblia inasema katika Proverbs, Methali 14 mstari wa 12, Proverbs chapter 14 22 12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Nataka niongee juu ya the choice of vanity. Katika ulimwengu kuna wakati watu wamepewa nafasi ya kufanya uamuzi, na kuna uamuzi unaweza fanya uamuzi casual decision ambaye inaweza kuja ika affect your long life. Na nitakuwa nikiongea juu ya watu kama watatu ama wanne ambao waliwahi fanya uamuzi kwa Biblia, uamuzi ambayo they did it casually, lakini ikaja kuwa ina affect katika maisha yao. Na kuna watu ambao wamewahi fanya uamuzi ambaye ni kwa mzaha, kwa maana ni vijana, wamefanya uamuzi kwa maana ni wasichana, wamefanya uamuzi kwa maana wako na njaa, wamefanya uamuzi kwa maana wako na shida, na ile uamuzi ikawa ina affect maisha yao yote. Na katika Biblia inasema, nataka nisome katika kitabu cha Ruth, katika kitabu cha Ruth chapter 1 mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Biblia inasema katika mji wa Moabu kulikuwa na watu wageni wawili waliingia katika mji huu, na hawa watu walikuwa wanatoka nchi ya Bethlehemu. Na Biblia inasema juu ya huyu mtu anaitwa, tunamsoma ni Naomi na mume wake, wakaamua kwa maana kulikuwa na njaa kwa muda mfupi, kulikuwa na njaa kwa muda mfupi, wakaamua kwenda kutafuta msaada mji wa Moabu. Na wakati wa Biblia Mungu alikuwa amewaonya Waisraeli, msiende kwa mji wa Amoni ama wa Moabu kutafuta msaada, kwa maana nyinyi mnatoka Bethlehemu. Na Biblia inasema hii Bethlehemu inasimamia mji wa mkate, ni nyumba ya Bwana, The house of bread. Lakini kwa maana kulikuwa na upungufu kwa muda kidogo kwa nyumba ya Bwana, huyu mtumishi wa Bwana akaamua aende Moabu akatafute msaada. Njaa ilikuwa sio kwake peke yake, njaa ilikuwa katika mji wote. Njaa haikuwa kwa familia yake peke yake, watu wote walikuwa na njaa, lakini wote walikuwa na matumaini hii ni season ya shida ambayo itapita. So this man made a permanent decision based on a casual situation. Ilikuwa ni hali ambayo sio kubwa, lakini akamake uamuzi. Na Biblia inasema akiwa huko akapoteza mume wake, akapoteza vijana wawili, na alipopoteza watoto wawili na mume wake akaamua kurudi. Na Biblia inasema alipokuwa anarudi akagundua kwamba nchi ya Bethlehemu neema imerudi na mkate umerudi. Siku ya leo kuna watu wengi ambaye wana make decision, wanafanya uamuzi kufuatana na hali mdogo ambayo wanapitia. Labda ni njaa ambayo unapitia, labda ni umaskini wa muda mfupi, labda ni umaskini ama ni hali ya shida imekupitia kwa muda mdogo, na unafanya uamuzi ambao utakuaffect kule mbele. Nimeona wa vijana wadogo wakiolewa na wamama wazee. Nimeona vijana wadogo, wasichana wadogo, msichana wa miaka 21 akiolewa na mume wa miaka 75, na ukimuuliza anasema ni ili nitoke katika hii hali ya umaskini. Shida ya leo ambaye ni kidogo inafanya anafanya lifetime decision, na hii ina affect watu sana. Na Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 25 inaongea juu ya Musa. Musa alikuwa na chance ya kumake decision. Biblia inasema kwa imani Musa akaamua ama akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akakubali ateseke na jamii yake kwa kitambo kidogo. Kuna mateso ambayo Mungu ameruhusu ingie katika maisha yetu. Kuna decision ambayo unaweza kubali kuumia, unaweza kubali kuteseka, kwa maana hiyo kilio uko naye sio ya milele. Na leo naongea na mtu ambaye unasikia kama you can backslide, unasikia ni kama unaweza rudi nyuma, unasikia kama unaweza olewa kama mke wa pili, unasikia kama unaweza enda nje ya ndoa, kwa maana ile hali na ile njaa na ile ukame na ile ukavu ambayo inakupitia. Lakini siku ya leo nataka umake decision kufuatana na imani ya Mungu ambayo unamjua. Ufanye decision kufuatana na neema ya Mungu ambayo iko juu ya maisha yako. Na Biblia inaongea juu ya mtu mwingine wa pili katika Genesis chapter 25 verse 31. Huyu mtu anaitwa Esau. Na siku moja Biblia inasema Esau akitoka mawindoni akawa amekimbiza swara, amekimbiza wanyama na hakupata hata mmoja. Aliporudi nyumbani akamkuta ndugu yake Yakobo anakoroga supu vizuri, nasema supu nyekundu ambayo ni kama ya ndengu, anapika supu mzuri sana. Akamwambia, nisaidie ili nisikufe. Akamwambia, ngoja kwanza kabla sijakupatia, nataka unipatie urithi wako, utangaze ya kwamba wewe, mimi ni first born na wewe ni second born. Akamuuliza, saa hii wakati unakufa, kuwa first born na kuwa second born ina affect nini? Aka make decision, akamwambia basi wewe ni first born. Akamwambia hapana, sema vizuri. Na naona kama akiinua Biblia kama ni wakati huu, anasema mimi Esau ninaapa ya kwamba mimi kuanzia leo mimi ndio second born, na Yakobo ndugu yangu tumebadilishana, yeye ni first born, na kwa hivyo yeye anastahili anipatie sahani ya mchele ama sahani ya ndengu. Na akapatiwa akakula, na ikaonekana ni kama hakuna kitu imeenda. So he made a permanent transaction based on a casual decision. Yani ile hali ambaye haistahili yeye kumake decision, alishindwa kucontrol appetite yake. Na point yangu ya pili nasema appetite over inheritance. Alibadilisha urithi wake kwa sababu ya appetite yake. Na tunazungukwa na watu kama Esau siku ya leo, ambaye they can make appetite yao ikikuwa juu, they can sell anything. Tamaa yake ikiwa juu, anaweza uza chochote, anaweza uza mtoto wake. Tumeona watu wakitoa watoto wao kama dhabihu. Tumeona watu wakiharibu mali yao. Tumeona watu wakiharibu miaka yao. They make a permanent decision kwa sababu ya njaa ya muda mdogo. Na nataka ujue kwamba ilikuwa ni ngumu sana Kama Esau hangebadilisha urithi, hata kama angenyimwa hiyo chakula hangekufa, kwa maana Biblia haisemi alikuwa amekaa miaka hajakula. Alikula jana, alikula asubuhi, na hii ilikuwa lunch ambaye angengoja hata sapa bado angekula. Lakini appetite yake ikawa juu, tamaa yake ikawa juu. Na tuna vijana wengi ambaye siku ya leo tamaa yao iko juu, wana make decision, sio kwa maana the decision is right, ni kwa maana the decision is right for the appetite of that time. Na siku ya leo Mungu anatuguzia kila mmoja. God is speaking to us siku ya leo. Tunaweza kataa, tunaweza control our appetite, tunaweza kataa ibilisi kututumia. Na Biblia inasema katika Hebrews chapter 12 verse 16, inasema tusiwe kama Esau ambaye kwa sababu ya usherati, kwa sababu ya dhambi ya usherati ambayo ilikuwa ndani yake, kwa sababu ya tamaa yake akakana urithi. Na wapendwa, tuna urithi wa kwenda mbinguni. Tuna mahali tulikuwa naenda. There is a heaven that is better than anything that we can have in this world. Na Biblia inauliza, itakufaidisha nini wewe mwanadamu ukipewa hivi vitu vyote alafu upoteze uzima wa milele? Na siku ya leo watu wengi, kwa maana ya appetite yetu iko juu, wengine ni appetite ya power, wengine wangetaka vitu ikuwe kubwa. Kama sisi wahubiri tungetaka tukuwe na kanisa kubwa at whatever cost. Haijalishi kama utakanyaga vichwa ya watu, haijalishi kama utavunja sheria zote za Biblia, haijalishi kama utapita mbinu gani ili tuone the crowd. Hii appetite ndio iliharibu Esau, akapoteza urithi wake. Tumeona watu wakiwacha wake zao kwa sababu ya single appetite. Anaona kama mume wake anatajirika polepole. Tumeona watu wakitoroka kwao nyumbani, wakiuza mali yao yote, kwa maana there is a competition, kuna appetite iko ndani yao. Na siku ya leo you can control that appetite. Unaweza ambia Mungu nisaidie. Na Yesu alikuwa na hii majaribu. Angalia, Yesu anakutana na shetani akiwa na njaa. Shetani akamwambia, kwa nini utoke hapa utembee kilomita 7 ndio upate mkate? Badilisha hii jiwe iwe mkate, kwa maana imeandikwa Mungu atakusaidia. Na akasema, Yesu mwenyewe akajua kubadilisha mawe kuwa mkate sio kitu, lakini kama ni shetani amesema, siwezi nikabadilisha. Na mimi sijali decision gani una make, but if the devil is behind that decision, that decision is wrong. Uamuzi yoyote unafanya na tamaa iko juu na shetani yako juu na mapenzi ya Mungu haipatikani pale. Na watu wengi wataka kusikia juu ya mapenzi ya Mungu kwa sababu hali yao iko juu. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali ataishi kwa neno lolote ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Siku ya leo unaweza kataa tamaa, unaweza kupunguza hiyo appetite yako, unaweza ambia Mungu, control my desires. Evil desires zimeharibu watu. Watu wameishi katika pornography, watu wameingia katika ulevi. Juzi nilikutana kijana mmoja akaniambia, Bishop, nimekuwa nikijaribiwa sana kukunywa pombe. Nikamuuliza, inakujaribu aje na umeokoka? Akaniambia, rafiki yangu mmoja alinibariki na pombe, akanibariki na Guinness, sasa ikabidi niibebe na nikaenda naye nyumbani. Sasa ndio imekuwa ikinijaribu. Na nikawa najiuliza, ni mara ngapi sisi wenyewe tunabeba kile ambaye kitatujaribu? Ni mara ngapi tunaruhusu appetite ya shetani itawale maisha yetu? Ni mara ngapi tunaruhusu ibilisi, tunabeba vitu ambaye Mungu hangetaka itujaribu, vitu ambaye zamani haingejaribu wa Kristo, siku ya leo inawajaribu. Leo ninaongea na wewe, you can overcome your appetite. You can overcome your appetite. Na shetani anajua vizuri sana, anajua hii tamaa itakupotezea neema, anajua hii tamaa itakupotezea uzima wa milele, anajua hii tamaa itakupotezea inheritance ambayo ni yako. Esau akapoteza urithi kwa maana ya chakula ya lunch, kwa maana ya sahani moja ya ndegu, kwa maana ya sahani moja ya nyama. Na siku ya leo sijui ni nini unapoteza urithi naye. Ninakuombea Mungu akusaidie usipoteze urithi wako kwa vitu ambavyo vinapita. Na kuna mtu wa tatu katika Genesis chapter 16 verse 3. Tunaona mama anaitwa Sara katika Biblia. Sara aliona amechelewa kupata mtoto na akasema, mimi nitakufa nikiwa na mtoto ambaye anaitwa kwa jina yangu.
Na Sara mwenyewe akamwambia Abrahamu, chukua huyu msichana yangu, chukua Hagar, zaa na yeye, huyo mtoto ataitwa akiwa wangu. Na Biblia inasema ikone Abrahamu ni kama alikataa, lakini mwisho akamwambia ni mimi nimesema. Na Biblia inasema wakawa na Abrahamu, na baada ya muda mdogo Biblia inasema katika verse 3, Genesis 3:16 verse 3, Biblia inasema Hagar akapata mimba, na alipopata mimba akaanza madharau, akimdharau Sara. Akaanza madharau, na Biblia inasema hii kesi ikaleta vita katika nyumba ya Abrahamu. Ukisoma kuendelea kusoma inasema kunafika mahali ambaye Sara akamwambia Abrahamu, angalia vile umenifanyia, angalia vile wewe umeniharibia huyu msichana, alikuwa tu mzuri. Lakini Abrahamu akamwambia, huyu ako mkononi mwako, fanya vile unataka. Na pale Biblia inasema Sara akaanza kumtesa Hagar, akamtesa Hagar kiasi ya kwamba Hagar akaona kama atakufa na akaamua kutoroka. Na hii story ni mrefu. Mwishowe Biblia inasema Sara alipopata mtoto akaona kwamba Isaac anateswa na Ishmael. Kwa nini? Chochote ambayo umefanya decision, quick fix. Anytime we try to do a quick fix, wakati yoyote tunafanya uamuzi wa haraka, wakati yote tunafanya decision ya haraka. Sara alitaka kuona akiwa na mtoto, lakini alisahau kwamba Mungu bado angengoja, Mungu bado Mungu atakuja. Na Biblia inasema Sara hakuwaiomba, hakuna mahali aliomba. Alijua ni Mungu amefunga tumbo yake, lakini hakuomba. Hakuwa kama Penina, hakutafuta mpango ya Mungu, alijipangia mwenyewe. Na siku ya leo, ni mipango ngapi unajipangia wewe mwenyewe? Ni mipango ngapi sisi wenyewe huwa tunapanga? Ni mipango ngapi ambaye wewe unajua Mungu amesema atakuja, lakini unaamua wewe mwenyewe ukimbie kabla ya Mungu? Mpaka unajikuta unaiba, mpaka unajikuta unadanganya, mpaka unajikuta unaingia kwa majaribu ya uongo. Ni ushuhuda ngapi tunatoa lakini sio Mungu amefanya? Ni kama tumefika level ya kusaidia Mungu ushuhuda. Tungetaka Mungu aonekane kama alifanya kile hajafanya. Tungetaka kama Mungu aonekane kwamba anakutumia hata wakati hajakutumia. Ni mara ngapi sisi wenyewe tunajaribu quick fix kama Sara, kufanya kitu ya kucreate image ili watu waseme hata Sara ako na mtoto. Na baada ya hiyo decision kuna vitu ilitendeka. Verse 4 Biblia inasema Hagar akaanza kumfanya madharau Sara. Chochote, muujiza yote ambayo umejitengenezea na sio Mungu ametengeneza, itaanza kukudharau, itaanza kukufanya madharau, itaanza kukutukana, itakuwa ni mwiba katika maisha yako. Na mara nyingi ile vitu ambayo tumetamani, ile vitu ambayo tumepigania, ile vitu imefanya tumepoteza integrity yetu kuitafuta, ile vitu tumetafuta kwa njia ya haramu, ile mali tumetafuta kwa njia ya wizi, ile shamba tumenyang'anyana, ndio inakuja inakuwa mwiba katika maisha yako, inakuwa mateso katika maisha yako. Kitu kile tunaona katika Sara, she had a marital conflict. Marital conflict yake, ukisoma story ya Abraham na Sara, hakuna mahali walikuwa wamepigana, lakini kwa sababu ya hii muujiza ya kujitengenezea kukawa na vita. Verse 5, kukawa na vita katikati ya Abrahamu na Sara, na Abrahamu, Sara na Hagar, kukawa na vita pale. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitaka vitu ya haraka. Siku ya leo, kama Mungu amekuahidi, kama Mungu amesema atakubariki, kama Mungu amesema atakuinua, kama Mungu amesema atakupea mume wako, kama Mungu amesema atakupea mke wako, wacha haraka, endelea kumngojea Mungu, endelea kumngojea Mungu. Kama wewe ni mchungaji kama mimi na Bwana amesema atakubariki, anza kuamini kwa hiyo baraka. Start counting your days as you celebrate the miracle that the Lord is going to give you. Wacha kutafuta shortcut ya kupata hiyo miujiza. Wacha kutafuta formula ya kuonyesha Mungu amekubariki wakati yeye hajakubariki. So tunaona quick fixes delays God's plan. Muujiza wa Sara ukachelewa miaka ingine kama 7, na baadaye akapata mtoto, na alipopata mtoto ikabidi adili na ile kesi ambaye alijiletea. Na leo mimi nakuombea wewe, Mungu akusaidie, Mungu akupatie ufunuo, usiwe tu mwepesi wa kumake decision ambaye inaweza kukuaffect pale mbele. So quick decision ambayo watu wanafanya, uamuzi ambao unafanya. Na siku ya leo nikimalizia, this is the lesson we have today.
Learn to wait on God. Jifundishe kumngojea Mungu. Ya pili, follow the whole process. Wacha shortcut. Tuache hii haraka ambayo tuko naye. Tuache hii tamaa ambayo tuko naye. Biblia inasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sijui ni tamaa gani ambayo inakutawala siku ya leo. Tamaa ya pesa, tamaa ya kuolewa, tamaa ya mtoto. Mimi nataka ungoje, because those who wait upon the Lord, he shall renew their strength. Atawapatia nguvu mpya wale wanaomngojea Bwana. Na haijalishi umemgoja Bwana muda mgani, na kama umemgoja sana, hautakani ukufe moyo. Keep on waiting. God is ready to bless you. Mungu ana mpango ya kukubariki. Mungu ana mpango ya kukutetea. Na wakati huu labda mambo ni mazito, mambo ni magumu, lakini make a decision. Uamuzi gani? I will stick to the word of God. I will stick to God. Nitakatalia kwa Mungu. Nimetoka mbali. Heshima yangu imetoka mbali. Mungu amenitoa mbali. Ingawa leo kunaonekana kumechelewa, I am going to wait upon the Lord. And I'm challenging you today. Leo ni siku ya wewe kumngojea Bwana. Ingawa anakaa kama amechelewa, ingawa anakaa kama hakuji, ingawa kunakaa kama mambo haibadiliki, but keep on waiting upon the Lord. Let me pray for you. Baba, nakubariki kwa sababu ya kila mmoja ambaye amenisikiza siku ya leo. Ninaomba leo decision yoyote ambayo tuna make, we make a decision that is permanent, not a casual decision. Asante Bwana kwa maana ya kutubariki. Asante kwa sababu ya neno lako. Tubariki Bwana, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen and amen. God bless you.
Makofi, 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 makofi. Shangwe na vigelegele. Hakuna Mungu mwingine ila huyu Jehova. Haleluya. Sina Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni na duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza, sina cha kupendeza, wala cha faida, wala cha faida, ila wewe, ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine, haleluya, wa kutegemea mbinguni hata duniani, mbinguni na duniani, oh, hapana mwingine. Sina cha kupendeza, sina cha kupendeza, wala cha faida,